Nimeondokea setani mahali fulani tondu mahũthagĩrwo nĩ caitani. Kuna watu hutumiwa na setani, ndio nilikuwa naondokea hapo nika kiwanja ni kubwa, lakini pale huko tu ndio mtu anataka kukuja na hakuna kitu anafanya na haingii kwa injili, lakini ni wale wanatumagwa na wale wachawi na mugambiaga mambo yao. Mimi ni nuru ya ulimwengu, nuru ya familia yangu. Nilitoka kwa Baba, narudi kwa Baba. Baba ni utakatifu. Narudi kwa Baba, ndani yake nakaa naye ndani yangu. Mimi ni mtakatifu. Nimepona, nimeokolewa, nimekombolewa. Familia yangu itanifuata katika nuru. Mimi ni nuru. Nuru yangu iwaponye, iwaokoe na kuwakomboa. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji David Njoya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huwa nafurahi sana sababu ya Mungu kunifanya mmoja wa mabalozi wake katika hii dunia iliyojaa dhambi. Mimi ni mmoja wa wale wanaosimamia serikali ya mbinguni katika hii dunia yenye inaongozwa na setani na mawakala wake ndio wengi zaidi. Wale wako pande ya setani ndio wengi kuliko wale walio katika pande ya Mungu. Usijali na kuona kanisa zimejaa hata leo. Kwa kanisa mimi nimefanya research yangu, 10% tu ndio wanakuaga huko sababu ya Mungu. Wengine wamekuja na maajenda zao, wengine wanataka waonekanage na watu wa kwao wanaendaga kanisa. Wengine wamekuja huko juu ni biashara kwao. Wengine wamekuja kutafuta bibi na wanaume. Kwa hivyo wale wanaendaga huko kusudi ni kutafuta Mungu. Nadhani ni fraction ya 10 ama iwe haitafika hapo. Kwa hivyo usisangazwe na mtu kumuona anaendaga kanisa kila Jumapili. Mtu ndiye anajuaga ni nini ameweka kwa roho yake. Na Biblia husema kile umeweka kwa roho ndicho kitakuongoza. Kikubalika upewe uzima wa milele, kikikataliwa uingizwe jehanamu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, naye aliniita nami nikakubali mwito. Ndio hata leo, siku ya leo niko hapa. Ndio maana huwa nasikia tu ndani yangu kuhubiri Injili juu hii ni mwito. Sijui ni watu wangapi wanaweza tumia fare yao kwendaga Limuru kila Sunday, na hata unaenda Thursday na hakuna mtu anakulipa na unatumia pesa yako. Hata wale wanajiitaga mabishopu na mareverend na what na mataito kubwa, ni wachache sana wanaweza enda mahali hakuna faida wanaona. Lakini mimi sababu sikuitwa kama wewe na sikuitwa kama huyo, mimi ni mimi na mimi najuaga ni Mungu mgani natumikia. Ndio maana hata kama hakuna faida napata ya mwili, ikionekana na mwili, najua faida ya roho ni mingi sana. Na ndio maana nimewindwa na wachawi miaka 2. Ndio maana nimepewa hata uchawi na nikakula, na sio mara moja ama mbili na sio mara 10. Na unaniona hapa nikiwa mzima na sijawahi enda hata hospitali, sababu najua ni nini kilicho ndani yangu. Kama umeokoka kiukweli, huwezi rogwa na huwezi rogeka. Na ukiona umerogwa na ukarogeka, ujue wewe unajidanganyaga umeokoka. Na hata ukikufa wakati huo huwezi enda mbinguni, sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na anakuaga ndani ya wale wameokoka, hauwezi rogwa na mrogwe pamoja na Mungu. Hiyo ni ukweli, that is the reality. Either uamini ama ukatae. Kwa hivyo kama ushawahi rogwa na mchawi na ukarogeka na unasemaga umeokoka, hebu angalia ni wapi umeenda kinyume na Mungu, sababu hamuko na yeye. Mkiwa na wewe huwezi rogwa. Mimi ni shahidi, Na nimejaribiwa sana, hata saa hii najaribiwa, hata saa hii kuna watu wamewekwa mahali. Wacha nikuambie. Sade nilikuambia nitawakuta tu na niliwakuta pale. Wakijifanya wanauza kahawa. Lakini hawatauzia watu, watakaa kwa ile njia wanajua nitapitia hapo. Thermos utakuta kama 4 ama 3. Wewe ukiitiza kuna ile utawekewa, lakini mimi nikiitiza kuna ile nitawekewa. Hiyo yote Mungu anafanyaga ni ajue. Nao wamesagaa. Nao nasemaga ni pesa wako na mingi ya kutumia. Hata wakati mwingine najikapaga nikipitia pale wako, unajua na wajua. Na mimi nasema, pesa itumiwe mpaka ifike milioni. Ikifika milioni tuambiwe tukasherehekee. Nasemaga tu hivyo. Lakini wao watajua. Ni kama vile unaweza kuwa mwizi wa kuku mahali mtu apite, watu mkipita mkiwa wengi mtu aseme, na huyo ndiye mwizi wa kuku. Kama ni wewe utafikiria ni wewe ameambia. Lakini kama hujawahi fanya kitu kama hiyo huwezi tuka. Sasa mimi nawatizaka wakati mwingine. Juu na mimi najua Mungu aliye ndani yangu. Nasema nikipita, wakipita mahali niko, pesa itumiwe kabisa. Ikifika milioni niambiwe niende nikajivijali. Nawachekelea sababu mimi nawajua mmoja baada ya mwingine. Lakini wengine walijua niliwachanuka mpaka wakahama pale walikuwa wanafanyia kazi, na hata mahali nakuaga hawatakai kupita, wanasikia aibu. Kuna kitu kibaya kama mchawi ukimgundua ni mchawi, hatakagi hivyo. Sasa wacha tuingie katika neno la Mungu. Na leo kichwa chetu cha neno la Mungu ama mandhari yetu leo inasema Yesu atamaliza shida zako. Yesu atamaliza shida zako, lakini sio kwa ile njia ulioizoea. Yesu ako na uwezo wa kumaliza shida zako na atazimaliza sababu wewe ni mtoto wake. Lakini ile njia unafikiria atakuja nayo ama ile umezoea kuona watu wakimaliziwa hiyo shida tu uko nayo ile anapitianga, kwa wakati huu hatapitia hiyo njia juu ako na njia mingi. Na tutasoma Yohana 5:1 mpaka 8. Yohana 5:1 mpaka 8 inasema hivi: baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Huyu ni Yesu Kristo. Nayo Biblia inatuambia alikuwa anapita mahali pale karibu na mlango wa kondoo huko Yerusalemu. Na hapo palikuwa na birika, kwa kizungu inaitwa pool. Watu wanajua swimming pool. Kwa hivyo ni mahali kulikuwa na maji. Haijulikani kama ilikuwa imewekwa na watu ama ilikuwa ni mto imepitia hapo, mto kidogo, alafu kukawa kuna mahali kuna bwawa, maji yakawa yamekusanyika hapo. Nao hapo kulikuwaga na watu, watu wakajua kuna siri moja. Kuna wakati maji yalikuwa yanatibuliwa. Na labda Mungu hupitia njia mingi akitaka watu wajue mahali kuna kitu ama baraka. Labda kuna mtu alikuwa anapitia hapo siku moja, akawa ako na ugonjwa, akateresa, akaanguka kwa hiyo maji wakati imetibuliwa, akapona. Na watu wakajua hiyo siri.
Wengine walipoingia wakakosa kupona, na ikawa ni hivyo sasa, watu wakajuania, wakaabiana ati ukiingia hapo, wakajua kumbe ni mtu yule ameingia wa kwanza ndiye anapona, ukiingia wa pili huponi. Nao watu wakawa sasa wanalala hapo, wanakeza hapo, sababu ni malaika wa Mungu alikuwa anatibua ile maji, na yakianza kuchemuka, mtu wa kwanza kuingia huko alikuwa anapona. Nao watu wakajua siri, wakajua sasa tutakuwa tukikaa hapa. Nataka ujue hapo kuna watu walikuwa na magonjwa tofauti tofauti. Mwingine ni mkono imeumia ama imepooza, mwingine hata ni ugonjwa wa mwili, mwingine hata magonjwa ni mingi. Haijalishi mtu alikuwa amegojeka ugonjwa gani, lakini yule anaingia wa kwanza. Ujue kuna mtu hana shida ya mguu, kwa hivyo huyo hata atakaa kama 1 to a max, ikichibuka hivyo anaweza ruka hata mita 2 kabla. Na wewe nawe umegojeka ugonjwa ya mwili yenye hata huna nguvu, inabidi mtu mwingine akuchukue ndio akuweke huko ndani. Sasa kabla uwekwe, sasa kukawa na mtu hana nguvu ya kuruka huko na hana mtu wa kumuingiza kwa maji, naye akawa ako na matumaini tu siku moja itafika. Na huyo mtu ni mtu mwenye alikuwa na imani kubwa sana, sababu kukaa mahali miaka 38, hiyo si miaka 2, bado akiwa na matumaini siku moja hata labda watu wataguzwa na Mungu wakose kuingia, waseme niingie mimi. Lakini watu wakawa sio watu wenye huruma, kila mtu anaonaga shida yake. Nayo siku yake ikafika yenye Mungu aliona imani yake na akaona kuvumilia kwake. Lakini yeye alikuwa bado ametegea maji, akiangalia maji yatibuliwe ili aingie. Lakini hakujua mwenye hutibua maji anakuaga ametumwa na Mungu. Lakini siku hiyo akigojea maji yatibuliwe, Mungu mwenyewe akawa ndiye alimtokea yeye mwenyewe. Naye Yesu Kristo ambaye tunajua ni Mungu, Yesu Kristo ambaye tunajua alikuja kwa mwili, akapitia hapo na yule mtu asimjue. Biblia inatuambia Mungu alipomuona hapo akajua amekaa hapo kwa muda mrefu. Yule mtu akadhani tu ni mtu wa kawaida, na alipoulizwa unataka kuponywa, kama vile watu wengi walivyo wakati huu, wakiulizwa na Mungu unataka kufanyiwa kitu fulani, wanaanzaga kuleta vijisababu. Badala aseme ndio nataka kuponywa, yeye alianza kusema sina mtu wa kunirusa kwenye maji. Maji yakichibuliwa kuna mtu huruka mbele yangu. Yeye akaanza kuleta vijisababu ama kujibu vyenye hakuulizwa. Ni watu wengi walio kwenye shida, na Mungu leo Yesu Kristo anakuuliza unataka kutoka kwenye hii shida? Lakini we badala ya ujibu useme ndio Yesu, unaanzaga kuangalia vijisababu. Ni kazi unatafuta, unaanza kusema mimi sina mtu wa kunipea connection, kwenye kule tu watu wanaenda interview lazima uwe na pesa na mimi sina. Unaanza hizo vijisababu, ukisahau mwenye anakuuliza hivyo ni muweza wa yote na ndiye mwenye nguvu zote. Yeye sio lazima afuate ile njia wale wengine walifuata. Huyu alidhani huyu ni mzee amekuja kumsaidia kumrukisha na amweke kwenye maji ili apone, na akawa kama mwanadamu wa kawaida wenye huleta vijisababu. Mungu akiwauliza ndio umeenda kwa Mungu ndio akusaidie, lakini hata ile njia atakuja kukupitia ndio akusaidie, unaanza kujitafutia wewe mwenyewe. Lakini Mungu anatakaga tukae kama watoto. Saa hii ukishika mtoto mdogo saa hii, mtoto hata hajaanza kutembea, umruze juu hata kama ni mita 10, yeye anakuaga amegojea, tegemeo lake liko kwako tu, umshike na mikono. Anaamini utamshika. Na ni mahali labda hata kuna simiti ama sakafu yenye ni ya simiti, akianguka anaweza kufa. Huyo mtoto hutaona akijaribu kujishikilia ama akijaribu kuinua miguu ama mikono ama akijaribu kupinduka ati ndio asianguke na kichwa.
Anakuaga na matumaini wewe umemruhusa, lazima utamshika. Hivyo ndivyo naye Mungu anatakaga tujiweke kwake, tuamini shida yoyote ile tuliyo nayo, yeye ndiye atatusaidia bila kuangalia atatusaidia kwa njia gani. Tujiweke kwake na tugojee afanye na sisi vile anataka. Naye huyu mzee mwenye ujue hakuwa na miaka 38. Hiyo ni miaka yenye alikuwa amekaa pale mahali. Miaka 38 asubuhi na jioni. Huyo ni mtu alikuwa na tumaini la juu sana. Naye Yesu akajua huyu mtu amekaa hapa kwa muda mrefu. Akaguswa tu akasema, na leo huyu ndiye nitaponya. Lakini naye akawa akifikiria ni ile njia amezoea kuona watu wengine wakiponywa nayo ya kuingia kwenye maji. Akasahau mwenye hutuma yule malaika sasa ndiye huyu wanaongea na yeye. Na badala aseme, hakuwa anajua kweli, lakini badala aseme Yesu nataka kuponywa, alianza vijisababu kama vile na wewe uko na vijisababu siku ya leo. Kuna shida unayopitia wakati wa leo, kuna shida inayokusumbua, kuna shida ambayo imekusukuma. Naye leo Mungu anakuuliza, unataka hii shida yako iishe? Sema ndio. Na useme wewe Mungu ndiye tu tegemeo langu. Acha kuleta sababu. Sijui. Sina pesa ya hospitali. Mungu hatapitia kwa hospitali. Umezoea hiyo ugonjwa uko nayo, lazima mtu apone akipitia kwa hospitali. Na hospitali ni pesa mingi. Wacha kuleta vijisababu, sina mtu wa kunipeleka hospitali, sina Mungu wa kunilipia sijui pesa, sina mtu wa kunibeba hapa. Huyo alianza kusema hivyo, sina mtu wa kunirusha kwenye maji. Mungu hataki hiyo majibu. Anataka useme ndio au la. Aha, Mungu ni wa maajabu. Hebu imagine mtu anaonekana ni kiwete wa kuzaliwa labda na wa miaka mingi, na huyu ni Mungu mwenyewe. Juu nakwambiaga Yesu ni Mungu, na kama unafikiriaga ukienda mbinguni utakuta Yesu amekaa pale na Mungu hapa, wewe bado hujajua Injili na Biblia, unafaa ufundishwe vilivyo. Yesu ndiye Mungu na Mungu ndiye Yesu. Huyo mwili alikuwa nayo ndio ulikuwa unaitwa Yesu, lakini ile nafsi ilikuwa ndani yake ni Mungu, na ni Mungu yule muumba wa vyote. Hiyo mwili ndio ilikuwa inaitwa mwana wa Mungu, lakini ile ilikuwa ndani yake ndiye Mungu. Nataka tuelewane hapo. Naye anauliza leo, hiyo shida uko nayo, unataka tukumalizie hii shida? Ni Yesu anakuuliza, unataka hii shida iishe? Wacha kuleta vijisababu, sina wa kunipeleka hosi, sina wa kunilipia. Mtoto wako anataka kuingia shule, huna school fees. Wacha kusema hivyo, sema ndio ataingia, sababu Mungu ni muweza wa yote. Ile kitu tunakosaga tu ni imani. Naye huyu mtu akifikiria huyu mzee amekuja kumuweka kwa maji, naye akaona, akadhani huyu mtu hata hajui maji inaponyaga wakati imechibuka. Naye akamwambia sina mtu wa kuniweka kwenye maji, kwenye birika wakati imechibuliwa. Anataka kumsaidia juu alikuwa anadhani atamwambia si nikusaidie kukuweka. Naye akajua ukiniweka saa hii, hizo ni sababu za mtu, za wa mwanadamu. Ukiniweka saa hii na haijatibuliwa sitapona. Sasa anataka asichokezwe bure kuingizwa kwenye maji na haijatibuliwa, juu anajua ikichibuka ndio huwa inaponyeza mtu na ni yule ataingia wa kwanza. Naye akaanza vijisababu kama vile vilivyo na watu wengi na vile zinakuwa na watu wengi wakiwa kwenye shida wameipeleka kwa Mungu, lakini badala ya wamwachie Mungu na waseme wewe Mungu sasa ni wewe nimeachia hiyo shida yangu, wao wanaanzaga kutafuta Mungu akinisaidia atapitia kwa njia gani. Ndio leo nikakwambia Mungu atakumalizia shida ulio nayo, lakini sio kwa ile njia umezoea. Sio ile njia umezoea kuona watu wakimaliziwa hiyo shida uko nayo. Wanamaliziagwa kwa njia fulani. Mwingine ni mtu alitumwa akamlipia pesa ama akampea pesa ndio atoke ile situation aliyekuwa nayo. Wewe sio mtu atatumwa. Mungu ana njia mingi sana za kupitia. Kuna njia yenye atatumia, kuna njia yenye atapitia akija akusaidie na akumalizie hiyo shida yenye imekulemea kwa muda mrefu. Hakuna mtu huyo mtu alikuwa amevumilia kwa miaka mingi. Wewe labda umevumilia tu kwa siku chache, na huyu mtu hakukufa moyo. Hata wewe usikufe moyo, juu leo ni leo, Yesu ako na wewe na amekusikia na ameona shida yako. Leo atakumalizia hiyo shida, lakini usianze kutafuta njia yenye atapitia, uanze kuona kama haitawezekana. Hiyo njia atapitia, wachana nayo. Yeye ndiye anajua atapitia njia gani. Yule mtu akifikiria atainuliwa ama watu waambiwe wamuinue wamuweke kwa maji, ama akidhani huyu mzee naye atakuja na njia ingine achibue maji ichemuke na aseme kusiwe mtu ataingia kabla ya huyu mtu aingie. Yeye alikuwa anafikiria hivyo, akifikiria tu kama mwanadamu. Hiyo njia haikutumiwa hata moja. Watu hawakuambiwa wapewe amri, waambiwe maji ikichemuka na mimi nimesema kusiwe mtu ataingia kwanza, ama achukue watu aseme hebu mumusike kwanza, najua maji iko karibu kuchemuka na mtu asiingie. Hakutumia hizo njia, bali alimwambia tu kwa kutamka, amuka, inua godoro lako na uende. Hata leo Yesu anatamka. Leo hatumii njia kubwa yenye umezoea, leo anakutamkia hiyo shida ulio nayo, amuka, amuka, imeisha. Amuka, tembea, enda hapo ulikuwa unafikiria hutaenda. Naye huyo mtu kwa imani akaamuka. Bwana, mtu alikuwa kiwete miaka hiyo yote akiambiwa amuka, hasikiliwi na mtu. Hata kuamuka ni imani, sababu hajawahi amuka na hajawekwa kwa maji. Akapata imani na akakubali kuamuka. Hakusema siwezi amuka. Yeye akajua hivyo, huyu ametamka kweli, nimepona. Naye akijua bado hajawekwa kwa maji, akawa na imani, na hiyo kuamuka kwake imani yake ikafanya kazi. Na leo na wewe imani yako iko wapi? Ifanyize kazi. Yesu asa atamuka, ni wewe hujafanyiza imani yako kazi. Taka uone mtu kiwete analala kwanza, hata kuamuka haamuki. Na saa hii ameambiwa amuka, chukua godoro lako uende. Hajawahi tembea miaka 38, na anaambiwa ajichukulie, na yeye alikuwa anangojea watu wakuje wamuinue wamuweke kwa maji, na sasa hakuna mtu amemshika, hakuna mtu anamuinua. Imani yake ikafanya kazi wakati alianza kuamuka tu hivi, sababu Mungu ametamka. Mungu asatamka, imani nayo ikafanya kazi. Imani ndiyo huponya, imani ndiyo huinua, imani ndiyo humaliza shida. We yako iko wapi? Ifanyize kazi siku ya leo, kama huyo mtu mwenye alikuwa amekaa karibu na birika miaka 38, alipotamkiwa neno na Yesu, imani nayo ikafanya kazi. Hakurudi kwenye birika tena, hakugojea watu wamuinue tena, hakutegemea watu tena. Nayo imani yake ikamfanyia kazi na akainuka na akatembea. Na wewe fanyisa yako kazi, hiyo shida uko nayo, jua Mungu ametamka ati itaisha. Na wewe sasa anza kufikiria huko, huna hiyo shida tena. Sababu huyo mtu alianza kufikiria mimi si kiwete tena. Juu hakuna wakati kiwete inaweza amuka. Kiwete aamuke namna gani na hajawahi tembea? Kwa hivyo wakati amekubali kuamuka, akili yake imemuonyesha yeye sio kiwete tena. Sababu watu wenye miguu mizima ndio hutembea. Watu wenye hawana ulemavu ndio hujikujia mizigo yao na wanajibebea. Yeye hakusema nani atanibebea hii. Aliamini na akaamuka, akili ikimuonyesha sasa naamuka nikuje godoro yangu niende. Hiyo ndio imani. Na wewe fanyiza yako kazi. Imani ndio inatakikana. Mungu asatamka. Mungu ako na njia ya kukumalizia hiyo shida. Wewe na wewe, wapi imani yako? Huyo alifanyiza yake kazi, na kutoka wakati huo ulemavu ukamuondokea, hata ingawa hakurushwa kwenye maji. Ulemavu ukamuondokea hata ingawa hakuna watu walikuja kumuinua wamrushe kwenye maji. Ulemavu ukamuondokea hata ingawa hakuna amri ilitolewa ati kusiwe na mtu ataingia kwenye birika kabla yake. Na wewe ulemavu wako ni wewe unajua ni mgani, utakuondokea ukiamini Mungu ni muweza wa wa yote, na uamini muko na yeye wakati huu, na uamini ashatamka, ni wewe sasa uinue godoro yako na utembee. Na kuinua ni kuwa umeonyesha akili yako hiyo shida hauko nayo tena. Huyo alionyesha akili yake, mimi si kiwete tena, ingawa sijawekwa kwa hii maji, mimi si kiwete tena. Sababu kama angeamini yeye ni kiwete, hangeamuka, hangefikiria ati sasa naondoka niende. Lakini wakati alituni akili yake tu, hivyo ndio Biblia inasemaga, walioanguka waseme wameamuka, wenye wako wagonjwa waseme wamepona. Hiyo ni imani Mungu anatakaga tufanyize kazi, sio kusema mimi niligonjeka, mimi hapa siwezagi kwenda. Hivyo ndivyo unasikia watu wakisema niĩ nĩndarwarire. Wewe sema mimi sina chochote, mimi niko sawa. Hata mimi wakati nimerogwa na hao watu wananipeaga vitu nikule, najuaga nikipewa, najua nikikula nitasikia kwa tumbo kuna kitu haifai kuwa huku, na hiyo sio chakula. Nami imani yangu ni kuwa hiyo ni takataka nimepewa, na takataka itatoka kwa tumbo, takataka ile ingine ikitoka. Lakini ukianza kusema nimerogwa, mtu akirogwa anakuvanga, wewe umekoseza imani yako, imekosa na umeona Mungu hawezi. Lakini ukiona Mungu anaweza na uwe na imani, hakuna kinachoweza kukudhuru mkiwa na Mungu. Aha. Wachawi hata waitane, na waonaga tu wakiitana, wengine wanakuja kunichungulia, lakini mimi najuaga mimi ni mzidi zaidi ya wazidi. Barikiwa na Mungu akuinue. Leo fanyiza imani yako kazi. Yesu ashatamka, ni wewe hujakuja godoro, utembee, uondokee hiyo shida uko nayo. Kuja godoro leo, amuka, tembea, shida iko nyuma yako na hauna hiyo shida tena, ukiamini na ujue ni Yesu amesema na ashatamka. Tuamini na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ni muweza, wewe ndiye mwenye nguvu, wewe ndiye huponya, wewe ndiye huinua, wewe ndiye humalizia watu shida. Ndio siku ya leo mwenye ananitazama na kunisikiliza, kama ako na shida ako nayo yenye imemlemea, labda kwa akili yake anaona haiwezekani, kama yule kiwete mlemavu aliyekaa katika ile birika miaka 38, akawa anategemea watu ndio watakuja kumuinua wamrushe, lakini nawe ukapitia kwa njia ingine ukajileta wewe mwenyewe. Na huyu mwenye ako na shida, Mungu jipeleke kwake wewe mwenyewe, naye akifanyisha imani yake kazi, hiyo shida yenye ako nayo itammalizikia. Najua wewe ni muweza wa yote, wewe ni Mungu muumba wa vyote, na hakuna chochote chenye kinaweza kulemea. Ndio nimekuita ubariki msikilizaji na mtazamaji, hata mimi unibariki na uniinue, nionekanie, uniongoze na unidumishe katika wokovu wako, na ni katika jina lako kuu Yesu nimeomba na kuamini. Barikiwa na Mungu akuinue, akutendee mema. Asante.